Yes, wanasema kwamba moving the game, yani kwamba picha ndani ya mchezo. Sasa Harmonize bwana bado yuko zake Canada, na of course tumeona kwamba akipiga show tofauti tofauti, lakini sasa hivi ninavyokuambia kwamba Harmonize amemaliza show yake, lakini bado yuko ana project ambazo anazikamilisha nchini Canada and then atarejea Tanzania. Sasa moja kati ya project ni kwamba Harmonize yuko location anashoot video na msanii anaitwa Konshens, na pia kama kuna msanii ambaye uliona kabisa Harmonize alimposti before Konshens, basi hawa wasanii watatu kwa pamoja wako location katika mji wa Toronto, Ontario nchini Canada. Kama nilivyokuambia kwamba Harmonize yuko Canada bado anashuti, bado ana project ambazo amezihakikisha kwamba akimaliza then atarejea Tanzania. By the way, kuna moment ambayo nimependa kutoka kwa Harmonize ni jinsi gani ambavyo Harmonize alikuwa anachezea mpira, anapiga danadana and then Konshens anamtazama, it's like kwamba hakutarajia kuona Harmonize kama anaweza kupiga danadana design ile, lakini Harmonize bwana akapost katika Insta story yake huku akaandika Kings, akaweka emoji ya mpira and then akawatagi wachezaji kadhaa: Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Khalid Aucho, Jonas Mkude, Idi Nado, Sam Magoli yani Samatta, lakini pia Novatus Dismas, Dickson Job, Idi Chilunda, Mohamed Hussein Zimbwe, Ali Kamwe, Faisal Salum na Duex, nikimaanisha hapa Duke wa Yanga, lakini pia Clatous Chota Chama na Lianga. Sasa mara baada ya hapo Harmonize akawa ana rekodi video the way ambavyo anavyomsifia director ambaye anasimamia hii project yao ni mwanamke of course. Video utaiona hapo ni director mwanamke Harmonize, and then kuna sehemu ambayo kuna msafara wa magari Toronto, Ontario, and then akaonekana yule director, lakini kuna magari ya kifahari kabisa ambayo wanayatumia katika project yao. Of course nikizungumzia moja kati ya kitu ambacho Harmonize anachokifanyaga ni kwamba pindi anapoenda katika tour zake katika nchi tofauti tofauti ambapo hata plan kuweza kwenda, basi huaga hatoki kapa, nikimaanisha kwamba hatoki bila kufanya project. Tumeona alivyokuwa Marekani katika show zake, lakini mwisho wa siku tukaona akaja kuachia project yake na moja kati ya rapa mkubwa sana, nadhani kwamba kila mtu anafahamu ile ngoma ya I Made It na Bob Shmurda na kina Bien, lakini pia tumeona sasa hivi yupo Canada, hajatoka hapa katika tour yake, lakini bado yuko anafanya project tofauti tofauti. Kwa hiyo pengine Harmonize huaga na malengo mawili, show, lakini pia afanye project na maproducer wakubwa kutokea nchini tofauti tofauti ambako atakwenda katika tour yake, lakini pia wasanii kadhaa. Mmoja kati ya wasanii hao ni Konshens, mmoja kati ya rapa mkali sana. By the way, labda tutegemee kuweza kupata nyimbo nzuri sana kutoka kwa Harmonize, na tunafahamu kwamba kolabo ambazo Harmonize anafanya haswa kwa lugha ya Kiingereza huwaga anatisha zaidi, yani huwaga anaua kinoma zaidi. Pengine kwamba tutarajie kolabo ya mtu tatu, na sio kolabo, yani sio tutarajie, of course ni kolabo ya watu watatu, Konshens, Jayks pamoja na Harmonize. Sasa kitu kingine ambacho nataka tuzungumzie ni kwamba Harmonize pia ni miongoni mwa wasanii ambaye amekuwa akitoa challenge hasa kwa wasanii wa kigeni, nikimaanisha kwamba wasanii ambao amekuwa akifanya nao collab katika upande wa uandishi waga na Harmonize anatisha zaidi. Of course niliangalia moment ambayo wakiwa studio niko muda mchache zaidi ya Harmonize kaingiza verse and then kila kitu kikaa poa, lakini pia hata producer hakupata shida namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza beat kwa Harmonize. Kwa hiyo pengine kwamba uzoefu ambao Harmonize anao katika game imekuwa ni rahisi sana kuweza kufanya collab na wasanii tofauti tofauti, lakini pia imekuwa ni rahisi sana yeye kuweza kutunga mashairi na producer kwake imekuwa ni rahisi sana kuweza kupita na msanii huyo. By the way, lakini pia tuseme kwamba industry ya Bongo Flava inazidi kuchanja mbuga, si kina Konshens, kina Jayks, lakini pia tumeona hata Wizkid kupendezwa na baadhi ya project kutoka kwa Harmonize, lakini nikaona katika peji za Tanzania zikisema kwamba Harmonize pamoja na Wizkid wana jambo kubwa ambalo linafuata, na of course tulishai kuwaonaga kipindi kile Harmonize mwaka 2019 kama sikosei, Harmonize alikuwa karibu sana na Wizkid, lakini pia tukaona ukaribu wake na kina Davido, kina Burna Boy. Burna Boy tunafahamu kwamba yupo karibu naye sana, yuko close naye. Nazungumzia kina Wizkid, kina Davido. Of course Davido ni moja kati ya mshikaji sana poa wa Diamond, lakini tukaja kumuona akibang na kina Harmonize, kina Wizkid akibang na kina Harmonize, stuff like that. Lakini ukiangalia katika magoma ambayo Harmonize ameimba kina Side Nigga, kina Single Again, it's like kwamba yes, imekuwa ni introduced kwa wasanii tofauti tofauti haswa wa kigeni kupendezwa kutamani kufanya kazi na Harmonize. Tukiangalia collab ya I Made It na Bien pamoja na Bob Shmurda, it was so smash, it was so amazing. It's like it is so smash again, narudia, it was so smash, it was so amazing, kwa sababu jinsi gani ambavyo Harmonize alivyoimba mule ndani ya I Made It, it's like kwamba huyu sio msanii wa Kitanzania, yani wanavyoisikiliza ile, it's like oh, huyu sio msanii wa Kitanzania. By the way ni msanii wa Kitanzania. It's like kwamba yes, amefanya kitu wonderful, amefanya kitu poa zaidi na zaidi. Of course, kitu kingine ambacho ningependa kuzungumzia kutoka kwa Harmonize, waga Harmonize ana asilimia kubwa sana ambazo ye mwenyewe ameziwekea. Unajua kila mtu ana malengo yake. Kwa hiyo msanii anakuwa na lengo lake, bwana, style hii naimba hivi, style hii naimba hivi, nyimbo hii naimba hivi, nyimbo hii naimba hivi. Kwa hiyo Harmonize amekuwa na style ambayo kidogo imekuwa ni rahisi kwake yeye kuweza kuwasikilizisha watu ama kwa watu kuelewa nyimbo zake. Of course Harmonize ni msanii ambaye amekuwa akichanganya lugha Kiingereza pamoja na Kiswahili. Hata kama hii nyimbo ina focus yake ni hapa hapa Tanzania, lakini amekuwa akichanganya lugha, yani kwamba anaimba na Kiingereza pamoja na Kiswahili ili kuweza kuleta mkanganyiko kwa watu baadhi ambao Kiswahili kidogo imekuwa ni chenga. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa wao kuweza kuelewa, yes, huyu anamaanisha hivi, na pengine kwamba ndio njia ambayo imemsababishia Harmonize kuweza kuipenyesha Single Again international zaidi. Unajua kuna international and then kuna international zaidi. Nikizungumza international huko Marekani, huko Brazil, Sierra Leone, yani I mean, Marekani, Brazil, huko England, huko tofauti tofauti, yani sehemu kadhaa kadhaa tofauti tofauti ambazo ni international. Lakini ukisema international, una sehemu za, lakini kuna international international. Of course, kwa hiyo utaniambia kwamba maoni yako haswa ni yapi baada ya kuona hizi video ambazo Harmonize yuko location na kina Jayks, lakini pia yupo na kina Konshens, kwamba unategemea itakuwa ni collab ya aina gani kutoka kwa hawa wasanii watatu wa nchi tofauti tofauti. Lakini pia je, unaonaje kwa jinsi ambavyo Harmonize tunavyomfahamu katika collabos ataweza kuwakalisha chini? Yes, mimi naitwa African Voice, hii hapa ni Top Mastori kutoka hapa Top Forever. Top Forever. I'm signing out. Bye bye.